Tujiunge na Hilal Riami kwa habari za michezo za kimataifa.
Kocha Jose Mourinho wa Chelsea anataka kutimiza ndoto kwa kikosi chake kupigana kufa na kupona kumaliza kwenye nafasi ya nne ya ligi kuu ya England iliyo na matokeo ya kushangaza zaidi msimu huu. Mabingwa hao watetezi walio na msimu mbovu zaidi wanapambana vilivyo kujinasua kwenye nafasi ya 14 ikiwa na point 15, huku kocha huyo akijinasibu bado anayo nafasi ya kupambana, kwani kimahesabu inawezekana, na kuwataka wachezaji wake kujaribu hilo na anaamini wanaweza. Kocha huyo amesema kuwa pamoja na kupata kipigo cha kushtua Jumamosi iliyopita cha bao 1-0 dhidi ya Bournemouth Stamford Bridge, ametanabaisha kuwa mwezi huu ni Chelsea kurudi katika makali yake ya kupambana vilivyo, huku akiwakumbuka wachezaji wake wa kizazi kilichopita cha kina Ashley Cole, Michael Essien, Frank Lampard na Didier Drogba walifanya kweli. Kuhusu mustakabali wake hana shaka kwa kuwa bado ana mkataba wa miaka 3 na ataendelea kuwepo kwa muda mrefu Stamford Bridge, na wanashukuru mashabiki wa timu hiyo kwa kumuunga mkono kwa kipindi cha mpito.
5 years without that at Stamford Bridge was time for our supporters to enjoy too. I belong to these two generations, and I know that to be back for the end of my team was hard to see Ashley Cole leave, Lampard leave, Essien leave, Drogba leave. It's hard. It's very hard for me.
Itakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita kocha mwenye haiba ya kubadilika kauli mara kwa mara alibainisha kuwa Chelsea itapigania nafasi ya sita na haiwezi kufuzu ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Timu ya Chelsea itasafiri Jumatatu ijayo majira ya saa 5 usiku kwenda kuvaana na vinara wa ligi kuu kwa sasa timu ya Leicester City chini ya kocha wa zamani wa Chelsea Claudio Ranieri alianza vyema msimu huu.